Kama Yesu alivyokuwa akila na wanafunzi wake, basi tunaona baba naye kawatoa wanaye kwenye chakula cha usiku. Hapa na nyama ya mbuzi ya kutosha, chipsi mayai hapo. Kwa kweli, kwa kweli. Akiwa amewatoa watoto wake out.
Hii kitu nataka nishiriki. Sasa najua sikuhesabiwa, lakini lazima munigawie.
Kwake Yesu nasimama, njia yangu iwe ndefu, mawimbi yakinipiga, zake ndiyo nanga, njia yangu iwe ndefu, yeye Jehova.
Sasa kama uamini, angalia ushirika uliotengenezwa na familia moja kutoka kwa baba yetu. Leo tuko pamoja, kila idara, mambo yanakwenda kwa ubora sana. Hii sa hapa tuko na baba, unaona, tuko mama, tupo watoto wote wa kabila mbalimbali, wa mataifa mbalimbali, tuko mahali pamoja. Kwa kweli tunamwazimisha Mungu sana. Huu ni usiku, ndio maana naona mwanga kidogo unaonekana, lakini hapana, baraka inayoendelea jijini hapa ni njema sana.
Kuliweza Yesu peke yake kula na wanafunzi, hatukuwahi kulishuhudia tena vizazi na vizazi.
Ndiyo.
Kwa mara ya kwanza tunashuhudia tunakula na baba hapa.
Kwa kweli ni kweli
Walipokezana.
Yani hii sio act, hii ni live kabisa kabisa. Baba yupo, baba yupo, baba yupo, baba yupo, wote baba yupo.
Kabisa baba nani? Mbarikiwa Mwakipesi.
Mbarikiwa Mwakipesi. Wanaona muujiza alimega mkate
akashukuru,
akashukuru, alafu kisha akaendelea. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Amen. Amen. Amen.
Na washuti wote wanaume ndo wamekaa kwa kukata tamaa. Barikiwa jeuri yote ile, kumbe anakula ugali na maharage.
Umesema mara ya kwanza kwamba tumbo halina kioo. Ningekuwa na kioo tungekuwa tunajificha.
Sana. Tungekuwa tunavaa masweta. Koti makubwa.
Si
Tunakulaga loko tu.
Simu zingine zina ukorofi tu.
Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hey, hallelujah.
Sana ndio vyakula vilikuwa vipande.
Kabisa, hata unatamani kwa jirani. Unaangalia kwa jirani kama hata kama mwanake anapika pombe.
Semaje kufungwa kwa baba yenu, kuhukumiwa hukumu yake ile ya miaka 3, nyie mnaonaje?
Hiyo hukumu sio sawa. Na wafahamu jambo moja. Yaani hao wanaoongea ongea huko barabarani kuna kitu hawaelewi ambacho walihitaji kuwa na uelewa mzuri. Wanaongelea Mbarikiwa na maneno magumu, sijui maneno ya aina gani. Kuna hukumu imesomwa pale mahakamani kwamba Mbarikiwa unafungwa kwa sababu ya maneno magumu, kwa sababu ya maneno makali, kwa sababu unaonya serikali, kwa sababu unakemea waovu. Mbarikiwa wamemfunga kwa sababu anaendesha kanisa bila usajili. Na je, ni sahihi kufunga kanisa bila usajili?
Hiyo sio sawa. Sio sawa.
Hicho ndicho ambacho walitakiwa wajadili. Haya mengine yote wanaozunguka nayo sio sawa.
Na kwa na mimi hapo nakuunga, sio sawa.
Kwa wao walitakiwa wanajadili swala la kufungwa kwa sababu ya kuwaachisha watu bangi, kuwasalisha watu ni kosa kisheria, ni kosa kibinadamu. Hilo ndio jambo ambalo wanatakiwa waone.
Yaani kesi ya mahindi unajadili viazi. Kesi ya mahindi unajadili viazi. Mada iliyopo ni kwamba Mbarikiwa amefungwa kwa kosa la usajili wa kanisa. Alafu unaanza kusema hana hekima.
Hana hekima. Hekima gani sasa
Wewe ulivyo mpumbavu, umeshindwa kushughulikia kwanza hiki kitu. Unaongea na kitu kingine, mara katukana serikali.
Sasa
si wangeshtaki kwa hiyo kesi.
Wangeshtaki hilo.
Na kama wanakiri na kama kweli wanakiri kwamba kanisa halina shida. Halafu wamemshtaki kwa sababu hiyo, basi hawa wengine wote ni wanafiki. Kwa sababu kama unajijua una haki, kwa mfano kama kuna shehe moja Mwapopo anasema kwamba kanisa halijasajiliwa,
moja kati ya machizi hata ushehe sidhani kama ni
kesi iliyopo Mbarikiwa hajafungwa kwa kesi ya kanisa, ameshindwa, amefungwa kwa kesi zile ya kukashifu wachungaji, sijui tulia. Sasa nikasema kumbe ni shehe uchwara kabisa, kwa sababu mtu wa haki lazima ashughulikie kitu chenyewe.
Mashehe tunawajua, yule sio shehe.
Yule
ni mtu ambaye anatafuta subscribers na viewers.
Tutampatia. Tutampatia.
Dawa za kienyeji pale, akiongea anatangaza dawa za
Anatangaza dawa za kienyeji za kwenda kutoa
majini bwana.
Ah, tutamsaidia.
Anataka wateja wa dawa, sisi tutamsaidia.
Tunaweza kumpromote.
Anasema kuna mchungaji Mbeya amenigonga. Mimi Mbeya anakuja bwana. Tafikiri tumemwambia Mbeya asije. Tumesema tu kwamba Mwaipopo jamani, tunajiuliza sasa hizi unatumia maji makali.
Au alichanjwa.
Hatujajua.
Atakuwa alichanjwa Mwaipopo.
Kipindi cha corona.
Wanakwambia kuna chanjo nzuri na nyingine sijui ya Johnson.
Itakuwa alichanjwa Johnson and Johnson au Moderna.
Ah, J&J huyo. Johnson and Johnson.
Madhara yake humo ndani ndio yako tofauti tofauti.
Anaongea vitu fulani hivi havina mapointi. Sasa nyinyi mfaidi umeme, sina faidi umeme
Anafaidi amesema
Yaani anaelewa sisi hapa leo, yani nilikuwa natamani kushuti. Kanazima, kanawaka. Kanazima, kanawaka. Nikasema labda hebu ngoja niangalie ni shuti, labda tukiweka na biti huenda wanaweza wakaelewa kawimbo ambako anacheza anaye switch kule. Huenda ni biti anacheza anazima, anawasha. Anazima. Huenda ni kamchezo.